Wapinzani wajiandae. Sisi lengo letu tunamtaka Uto. Tunataka tukampige Uto pale Tanga kwenye fainali ya Ngao ya Jamii, then tumpige nje ndani kwenye ligi, tukampige FA na tuweze kutamatisha msimu mzima kwa kuwa mbabe ambaye tumempiga vipigo vingi kuliko mbabe wa aina yote.
Kwa hiyo hizo saba anazozizungumzia hapa ni kwamba
Utopolo, Uto Parks. Kwa kikubwa umeona mchezaji mkubwa barani Afrika Willy Essomba Onana ametua kwenye ardhi ya Mama Samia leo, ametambulishwa rasmi hapa kwenye hafla hii, hafla ya Simba na NMB karibu yako, kwenye uzinduzi wa kadi za mashabiki wa Simba. Wao tumefurahi kumwona wana Simba, tumefurahi kujumuika na mchezaji ambaye tuitamani kumsikia, na leo amezungumza kwamba wao, thank you Simba fans for accepting me, for your welcoming. I feel proud to be here. I will try to my level best so that you can be happy. Na nimenukuu maana yake, amesema anafurahi wana Simba kwa kumkaribisha kwa upana, anafurahi kuwa hapa na atajaribu kadri ya uwezo alionao kutufanya tuwe na furaha.
lakini wapo ambao wanakwambia kwamba Onana wamemchukua mchezaji ambaye alikuwa dhaifu, kwa hiyo huku hana chochote ambacho atakifaa.
Ligi dhaifu ukiwa maana ipi? Kwa sababu
Ligi ya Rwanda ni ligi ndogo sana.
ila hao wanazungumza walisha kumchukua Haruna Moshi Niyonzima kutoka huko kwa Rwanda, akaja akacheza hapa kwa mafanikio makubwa, akawa pia mchezaji bora wa msimu, akawa MVP, akawa kiungo bora. Unamjua Haruna Moshi Niyonzima? Unamjua Haruna Niyonzima? Unamjua? Sio Abubakar, Haruna Niyonzima unamjua? Amecheza kwa mafanikio makubwa hapa Tanzania. Uongo? Uongo kweli? Kweli, si ndio? Alitokea wapi? Wapi? Rwanda. Kwa inawezekana, si ndio? Je, unamfahamu Patrick Mutesa Mafisango? Bonge moja midfielder, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. Amecheza Simba kwa mafanikio makubwa. Kuna eneo la katikati alishirikiana na Haruna Moshi Boban, fundi kabisa. Alitokea wapi? Rwanda. Zeni twende kwa mtu anaitwa Mbuyu Twite. Alitokea wapi? Hakucheza mafanikio.
Shughuli hiyo.
Mbwana Ali Samatta alitoka kwa ligi hii ya Tanzania Simba Sports Club akaenda Congo TP Englebert Mazembe. Katoka Congo kaenda Genk Ulaya. Katoka Genk kaenda EPL Aston Villa. Ameenda Fenerbahce. Leo yuko Belgium amerudi pale. Alitokea ligi ya wapi? Ya Tanzania. By that moment, wakati huo ilikuwa ligi inaitwa ligi dhaifu. Hakuperform. Nani mwenye klasi ya Chama hapa Tanzania? Mwenye klasi ya Samatta hapa Tanzania kwa wachezaji wa yupi? Hakuna. Kwa hizo ni by the way, ni maneno ya mkosaji. Sistaki mbichi hizi. Mchezaji anatufaa, ligi ni ligi. Kuna wachezaji wanatoka ligi ya kawaida barani Afrika wanakwenda kucheza Ulaya, wanakiwasha. Mmoja wapo ni Wilfried Bony, unamjua wewe? Mmoja wapo ni Abubakar Sagna, unamjua? Fuatilia bro.
Kwa hiyo wasijidanganye kusema Onana ni mchezaji wa kawaida.
Kwa wasijidangane. Huyu ni MVP wa Rwanda, most valuable player kutoka ligi ya Rwanda. Ndio ambaye tunakuja, amekuja kucheza na kuungana na Simba, kuungana na mabingwa watarajiwa msimu ujao, kwenda kukiwasha CAF Champions League, kwenda kuandika historia kwenye African Super League. Tupo vizuri. Kila mchezaji ambaye tumemsajili sisi msimu huu ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu sana. Kama sio MVP basi utasikia ameweka alama kwenye CAF Champions League. Niambie ambaye hajaweka alama katika wote ambao tumetangaza mpaka dakika hii so far. Fabrice Ngoma, Luamba Ngoma, Che Fondoh Malone MVP wa kutoka Kameruni, timu nchi bora kabisa ukanda wa magharibi ambaye anatoa wachezaji wengi kwenda kucheza Ulaya ni Cameroon. Akapita kwenye mikono ya Rigobert Song. Leo anakuja Tanzania kucheza. Tulishindana na watu na mataifa makubwa na klabu kubwa za Ulaya kumpigania Che Fondoh Malone MVP wa kutoka Coton Sports ya Rwanda, ya Cameroon. Leo muangalie mchezaji ambaye tumsajili mwingine huyu Marone pamoja na William Sosoro Morana, wote ni MVP, ni MVP, ni wachezaji ambao ni bora. Fabrice Luamba Ngoma the same. Kwa hiyo kikubwa ni maneno ya mkosaji. Wakikosa tunajua mbaazi zikinyauka zinazingishia jua. Waache waendelee kunyauka, sisi tunakula upepo wa AC bwana.
Eti Simba baada ya kumtambulisha Ngoma wanakwambia, baada ya Simba kumtambulisha Ngoma, wao ilifika saa 5:30 wakamtambulisha Chima kutoka Azam. Kwambia kwamba yule mchezaji aliyomtambulisha cheni Ngoma yote ikakata.
Si kipi? Ukienda kwenye comment za page yao wakati anatangazwa, kabla hajatangazwa huyu mchezaji, mimi nilimposti. Ilikuwa saa 3 kasoro.
Huyu wa Simba wao.
Huyo wa kwao yao Attohoula Otara kwa uasi Attohoula Otara. Mimi nilimpost.